Hey, brother.
Kiongozi.
Habari yako?
Salama fela.
Za siku za siku.
Mungu tuko sawa ndugu yangu.
Ai, kitambo mwanangu tumepoteana.
Kitambo mno, kitambo.
Marekani mambo ni mengi ndugu yangu.
Da, majukumu.
Aisee, pole sana.
Tumeshapoa afu tumeshazoea.
Bwana, uko hewani hapa kupitia Amisi Hassani TV. Siku mingi brother, mara mwisho mimi kufanya interview na wewe ni kama miaka 4 iliyopita brother.
Ya, muda umeshapita kabisa. Nakumbuka sijui kama ilikuwa mwaka 2010 na kumi na sijui 20 ila 19 hivi.
Yeah, interview yangu ya kwanza nilifanyaga na wewe baada ya kupata ushindi wa kuwa kiongozi wa Lubaka pale KC. Ya pili tulikuwa pale home na ya tatu nadhani itakuwa ni hii. Umetisha sana brother. Labda ambao hawafahamu ambaye naongea naye, labda ungejitambulisha wewe ni nani na uko wapi, unaishi wapi kwa sasa hivi?
Jina langu linafahamika sana, lakini kwa jina ambao la familia Mizose Lulinda. So sasa hivi hapa nipo kwa kesi mizuri hapa na chili.
Mizose Lulinda anajishughulisha na nini hapo Kansas City?
Hapa Kansas City sifanyi kazi yote ile na sifanyi business yote ile siri tofauti na dada nashughulikia tuna mambo yangu ya mpira kama vile kiongozi wa timu aliyopaa, lakini kwa business hapa mizuri au kwa kitu cha hapa vizuri sifanyi chochote, labda nje.
Aha, tutafika huko nje. Bwana, mimi nilikufahamu kwanza brother, tuko ndugu, you know, na ukakuwa pia kiongozi wangu mwaka 2020 kama sijakosea, ilikuwa ni kama January February pale, ukatuongoza pale vijana wa Kansas City mzuri. Kwa kumbukumbu yangu, vipi kazi iliendagaje brother?
So unajua ndugu yangu, wanakuambia vijana ni maji ya moto. Ndio nilijitahidi kuongoza vijana, lakini haikuwezekana. Muda wangu haukwenda vizuri zaidi sana kufuatana na mambo mengi. Unajua kipindi kile nilikuwa naongoza watu ambao kwanza wanazidi umri. Unajua unapoongoza watu wanakuzidi umri ya vijana, mtu akutana na changamoto kubwa sana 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 mpaka watu wakubali. Yaani mtu atumia nguvu nyingi sana, lakini watu wanakuona udogo tu, yani kama kwa hiyo ifika wakati hata na mimi niona ilinishinda, nikasema basi. Na hata uongozi wenzangu ambao nilikuwa nao wengine kupinga, yani unakuta watu mpo mnapanga kitu fulani mkafanye, wengine wanawazunguka, wengine wanawakubali. Kwa hiyo hata uongozi ambao nilikuwa nao ulikuwa nizunguka. Kwa hiyo nikaona time niachane nayo nifanye mambo mengine.
Okay, changamoto ilikuwa ni pale uko mdogo alafu unaongoza watu wakubwa kukuzidi umri, walikuwa kama wakukubali fulani hivi au je?
Changamoto ya kwanza ilikuwa hapo, na changamoto ya pili ilikuwa unajua kukubalika ni inakuwa sema watu walikuwa wanikubali na nilikuwa vizuri sana na watu, lakini changamoto kubwa ilikuwa kwenye kamati yangu, yani kuplay sasa zile nafasi kama vile kiongozi ilikuwa ngumu. Yani unapomwambia mtu leo tuna kikao, tuna meeting tunataka tukifanya, mtu ananiita kwenye meeting afu unaona ya kitu kama hicho. Kwa hiyo kashindwa, ikabidi ilinishinda.
Depose.
Ilinishinda kwa sababu yani kitu ambacho kilinishinda sio kwamba mizizi ambayo nilikuwa nayo, yani watu ambao niliwachagua kuongozana nao ndio walio.
Ndio. Wow. Ulipitia changamoto kweli. Na mustakabali wa vijana sasa hivi upoje hapo? Vipi, mshike mshike na mshamsha ipo kama zamani au ndo kila mtu anapambana na maisha yake na hali yake na familia yake hapo Kansas City?
Sasa hivi kwa vijana tumekuwa wengi.
Tumekuwa wengi na wengine hatufahamiani.
Okay.
Unaona, nilikuja kuona vijana wengi hapo katika msiba huu ambao ulipita hapa hii wiki mbili au hizi wiki mbili ambazo zimepita, ndio nikaja kuna wote vijana wanakaa hapa na tena nilishukuru tena walinichagua katika hala vijana bana.
Wana mambo mengi I say.
Mambo mengi, kulitokea changamoto ya kukongoa fedha.
Okay.
Sasa ikabidi vijana wakomboe vijana kwa vijana, wazee kwa wazee. Sasa katika wale tena vijana wakanichagua, eti tunahitaji mtu fulani tukongelee hela.
Okay.
Kwa hiyo nikawa tena katika wakanichagua niwasimamie katika huo msiba kukongoa hela za vijana, wenyewe wakanichagua bila hata kunitaja wenyewe, tukua kikao pale kwenye msibani tu wakasema tunataka mtu fulani.
Okay.
Lakini ukija katika group sasa hivi vijana wanahitaji kuwa na viongozi. Sasa hivi naona sasa vijana sasa wanahitaji kuwa na viongozi.
Okay.
Wanahitaji kuwa na viongozi sasa hivi kwa sababu unaona wanahitaji hata tuna mada fulani katika group ile wanahitaji kufanyia sherehe ya vijana, naona wote wanataka, lakini wanaona kabla ya kufanya hiyo sherehe wanahitaji uongozi kwanza, tutengeneze uongozi alafu ndo tufanye kitu kama hicho. Naona sasa hivi vijana wanataka viongozi, ndo tunasubiri uongozi wakuu waamue siku ambao tufanyie, kwa sababu tushaomba kikao, tunahitaji kikao na wao na tufanyie uchaguzi tupate uongozi.
Misose, kwa maelezo yao inamaanisha Kansas City hakuna uongozi wa vijana mpaka sasa?
Sasa hivi hakuna kiongozi yote anasimamia vijana.
I say.
Sasa hivi
Vipi kuhusiana na wazee? Kuna mtu aliniambia eti wazee walisitishaga uongozi wenu ili muungane nao kwa pamoja. Ina maana kwa sasa hivi hapo Kansas City hakuna vya vijana, hakuna vya wamama, ni wabondo wote kwa ujumla mnashirikiana kwa pamoja, na hakuna eti kuna ile inasemekana eti hawa ni vijana, hawa ni wamama na hawa ni wababa.
ndio. Ndio, kamati iliyopita tulivunja hivyo, kamati iliyopita, lakini hii kamati ambayo imechaguliwa sasa hivi naona wao wanataka wamama wakuwe na upande wao, vijana nao upande wao. Yeah.
Okay. Sawa sawa ndugu Misose Lulinda, tuachane na masuala ya Lubaka, labda ya kumalizia tu hapo hapo kwenye Lubaka na jamii yetu ya Mbondo, Kansas City na Marekani kwa ujumla. Uongozi wenu hapo wa wazee wanautambua uongozi hupi kwenye Emmaus? Nani ndo wanamsikiliza kuwa kama Elombochi yabo ya Mbondo Marekani kwa ukaribu wako na viongozi wako hapo Kansas City Missouri?
Sijui, sema mimi ndo nipo kwenye hizo grupu kwa sababu kipindi kile si nilikuwa kiongozi wa vijana, kwa hiyo waliniweka katika hizo grupu, nilibaki mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nipo kwenye grupu ya WBF pamoja ya Mouse, nipo mimi. Lakini
Ambapo kiongozi wako ni nani? Unamfuatilia nani ndo unamsikiliza zaidi huko kama hiyo kundi ya UPS, UPF?
UBF tupo viongozi tofauti mu, tupo viongozi wote ambao viongozi wa masiti ambao wanasimamia.
Okay. Oh, UBYF, ML Lubaka Marekani. Okay. Na Emmaus pia nani ndo kiongozi wako kule kama bado unaendelea kushiriki kwenye hizo group?
Ndio. Kwanza Emmaus imeshagawa mara pili.
Aha, wewe uko upande gani sasa kama imeshagawiwa mara pili?
Ngoja niangalie, nipo kwenye kipande na grupu zote mimi nipo.
Upo group zote hipi na hipi?
Kuna hii ya huyu nani, ngoja.
Huyo nani? Ina maana ni wawili, viongozi ni wawili hapa Marekani na nchi bado ni moja tu.
Mimi nakwambia ukweli, nipo zote, nimeona grupu mbili za Emmaus, nipo, nimo, wameniweka.
Kote umo baba.
Unaona?
Unaishi tu, twende mjini.
Mimi yote nipo kabisa, yani sina tatizo la mtu. Kwa sababu wameniweka.
Okay. Sawa sawa, Misose, tuhamie kwenye masuala ya entertainment pamoja na burudani na ujasiriamali kwa ujumla.
No.
Ya mara ya mwisho mimi kufanya na wewe interview ilikuwa 2020, na katika maongezi yetu uliwahi kugusia swala la kufungua TV ambayo ni King Villa TV ukafungua, na kikweli niseme hongera sana, inafanya vizuri sasa hivi, ni miaka 4 kwenye game. Ulikuwa na imani ipi mpaka Mpaka kiasi kwamba sasa hivi King Villa inafanya vizuri. Idea ilianziaga wapi na mpaka sasa hivi unaweza ukasema kwa machache kuhusiana na King Villa TV? Na hongera kwanza tena.
Asante ndugu yangu. King Villa TV, King Villa TV ni kwanza ni sikufiche, unajua idea, mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda kwanza mambo ya media. Kwa nini nilikuwa napenda media? Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafuatilia sana Runge Mtaba.
Okay.
Huyo jamaa mimi ni mshabiki wake sana, nilikuwa namfuatilia sana jinsi ya mambo yake kwa mpaka sasa hivi nafuatiliaga sana stori zake zaidi sana. Ndo nilipata idea kusema mimi nitafanya hivyo. Na kitu kingine ambacho kilinipush sana, kuna wakati niliwahi kuona vipindi vyako.
Okay.
Kuna wakati niliwahi kuona vipindi vyako pale kambini, kipindi unaofanya na vijana wangu pale Dasi, kaka mkuu wa Fera anafanya kitu kizuri pale. Kwa hiyo nilichukua yale mawazo pale na nikachanganya na huyo jamaa ambao anamfuatilia.
Okay.
Nikaona cha mimi kwanza mimi channel yangu haikuwa ya TV. Channel yangu mimi ilikuwa tu ya kutoa misaada.
Okay. Oh, yeah, King Villa TV support kwa vijana kama sikumbuka. Eh?
Kwa hiyo mimi sikuwa kabisa na idea ya TV, ilikuwa idea yangu tu, channel yangu tu, na nikitoa misaada yangu na post naweka kule kwenye channel yangu.
Okay.
Kwa hiyo mambo ya ma TV sikukuwa nayo kabisa, unaona.
Nakumbuka kabisa ulikuwa unaingia hata mara yako ya kwanza kufika pale uliingiaga hospitalini nini? Okay.
Ya ndio, yani naenda kuishi, naenda kula tuangu misaada au niko huko na tumango misaada saidia sijiweza, wanashuti pale wanatupa kwenye channel yangu. Kwa hiyo sikuwa na idea ya mambo ya ma TV, sijui nifungue nani, hamna.
Okay.
Sasa ni kuna brother nikaja nikasema hapana, acha niweke na niwe hata hao watu tunaotoa misaada hawa nina waoji hata yani na waoji, yani nikitoa misaada tunawaoji hawa wazee, vipi mmefurahi kupata msaada na ya nini?
Okay.
Nikawa ninafanya hivyo, nikawa nafanya hivyo. Sasa nikaja ni kuna brother wangu anaitwa Amani Mlinda, yupo Australia. Akaniambia kwamba unajua kuna watu wamekuja huku Marekani, wana miaka wajaenda kule kambini au kule kwao, na wanatamani sana kuona vitu tofauti tofauti vya huko. Akikuwa na zile image, kwa mfano kipita, kwa mfano pale DE, mtu kipita pale DE na alikuwa anakaa DE, ana muda mrefu huku, anakuwa anaangalia, DE simu fulani ile, anakuwa anafurahi sana. Unaona, anakuwa na ile mvuto kusema, nimeona DE, nimeona pale Kutwesa, kumbe ndo Twesa ile.
Hiyo ni kweli kabisa.
Ukipita pale Kutwesa, ukiingia pale unafika nyumbani kwetu, unaona. Kwa hiyo anakuwa na ile nani haja pa kwenda, lakini akiona tu ile image ya pale anakuwa na furaha,
Kabisa. Ikawa inamkumbusha mbali, inamkumbusha mbali sana, inamkumbusha Funza.
anakumbuka vitu vingi, unaona. Kwa hiyo nikasema damn, acha niende na acha niende kwenye hii nani. Kwa hiyo ikabidi pale nianzishe timu. Unaona? Nikaanzisha timu la kwangu pale. Na kitu kingine ambacho nikishukuru ni kukutana na timu ambayo nayo inapenda, alafu hata wasimamizi wangu ambao walisimamia King Villa TV wanafanya kazi kubwa mpaka sasa hivi, yani walinisaidia kwa kimawazo, kwa kifrika, yani
Ukachukua vijana wangu bwana, ukachukua vijana wangu wote.
Unajua ile TV mpaka kuwa pale sasa hivi, watu wengi wamechangia pale, sio mimi peke yangu tu.
Ndio.
Kuna watu wamefanya nguvu kabisa, yani pale kuna watu ambao wamejitahidi, wamejituma. Kuna watu walikuwa wanalala hospitalini masani, atoka pale hospitalini saa 8 ya usiku, unaona, kwa sababu ya King Villa TV tu. Yani mimi nashukuru kila yote ambaye alifanya kazi pale King Villa TV ana mchango mkubwa sana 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 sana. Na kitu kingine ambacho nawashukuru sana ni hawa vijana ambao walinisimamia, kwa sababu na nyinyi simamia King Villa TV au huyu mdogo wangu na rafiki yangu. Kuna wakati mimi nilikuwa kata tamaa nikasema acha na mambo ya TV, yani kama yanakosti sana kaka, kumiliki TV sio mchezo, sio mchezo, sio mchezo.
Ni mpunga. Walipo wafanyakazi, vyombo hatari, locations.
Yani wewe ndo mwenyewe tu unatoa. Kuna watangazaji wengine pao wanafanya kazi lakini hawana mawazo ya kufanya kazi, wanafanya kipindi vipi? Yani ilifika wakati mimi nilikuwa na watu, kuna wakati nilikuwa na wafanyakazi wengi. Sasa wale wafanyakazi wengi wanazidiana uwezo. Kuna mtu kuna wengine ambapo nilikuwa nawaandikia yani scripts, yani nawaandikia kwamba kwenye karatasi, kwa hiyo utafanya kipindi hiki na hiki na kipindi hiki utakuwa na hoji hivi na hivi na hivi na nawaandikia.
Okay. Okay. Mhm.
Yani nafanya kikao na wao, na inapofika kesi siku Jumamosi au Jumapili nawatumia ma MB
Okay.
fanya kikao na kwa nawaambia mjadala bana, hii mada hapo.
Mhm.
Kwa hiyo utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi.
Yeah.
Yani ilikuwa kazi, yani ilikuwa kazi kubwa kabisa.
Yeah. Yeah. Hapo hapo kwenye wafanyakazi, King Villa TV kikweli imepitisha watangazaji wazuri mpaka sasa hivi wanaendelea kufanya vizuri. Naweza nikawataja, kuna Alexandre, kuna Chance Kivuruge na wengine, na sasa hivi hauko nao kwa sasa hivi.
Yeah.
Ili kupashia muda gani kuzoea hali ya au ambao wanasemekana ni watangazaji wazuri na wakubwa kutoka, na wewe ndio tuseme uliwapashia hiyo platform ya kuwainua, tuseme ya kuwata platform na watu kuwatambua kama wana huo uwezo wa kutangaza?
Ndio, unajua au nisema Alexandre kina Alexandre, kina Chance, wakina Chance, wakina Heritier, hawa ni watangazaji wakubwa sana, wakubwa, ni watangazaji ambao wana uwezo mkubwa.
Mhm. Mhm.
Mimi ndo mzalishi wa King Villa wa ma TV pale kambini, kama TV zingine zote zimekuja zimenikuta mimi niko pale na mpaka nipo.
Mhm. Kabisa. Mhm.
So cha kwanza, unajua mimi plani yangu ilikuwa hivi.
Mhm.
Kwanza ukishakuwa mtangazaji wa King Villa TV hauruhusiwi kushika mic ya TV nyingine.
Mhm. Okay.
Unaona? Sio kwa sababu eti kwa ubaya, ilikuwa kwa sababu na kutengenezea brand, yani uonekane na wewe ni mtu mkubwa, yani hata kama kuja kwa mfano kunatafutiwa denda fulani au msanii fulani anahitaji, kuna wale wasanii wadogo wadogo ambao wanahitaji kuonekana kwenye media, kwa sababu kwa brand yako ambayo uko nayo, sasa atakuja kwako, bra, mimi nahitaji interview, na mnaongea nao, unapata kuna zile deal, unapata kuna zile deal unazipata kupitia media, yani unapata deal, unaona, na kutengenezea wewe unapata hata wewe deal kwa tukiachana mishahara ambayo nakupa na kutengenezea wewe brand, wewe unapata deal, yani kaka, hapo kuna kazi kidogo nataka unifanyie interview.
Hapana. Mhm.
Kwa zile interview mtu unampa mtu, hata mimi nataka niwe mkweli, unampa hata mtu hela, yani
Ya, hizo zipo sana kikweli.
ndio maana bro nataka unibebe.
Si ni platform unamtangaza.
Bro nataka unibebe. Nataka nipige nitengeneze kiki yangu, unibebe na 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 kwa sababu ni TV imeshakuwa kubwa, anataka nionekane kwenye TV yako. Kwa hiyo ni makubaliano hata wewe mimi yale makubaliano wewe mtangazaji yule mtu. Mimi sita, yale makubaliano ya kwako sio kwa mtu. Nataka mimi ni mtu wewe kipindi tu umepresent kipindi. Unaona pale umerepotea vipindi vyangu hivi. Sijui kama vipindi umefanya kwa hela umelipana au mimi hainihusu. Unaona? Kwa hiyo nakutaka nikutengenezee wewe kuonekana wewe uwe mtu mkubwa. Jina kwanza, jina la kwao kwanza. Na ndio maana sikuwa sipendi mtangazaji wangu kushika mic nyingine, tafuta mic ya kwangu, ilikuwa fine.
Okay.
Unaona? Ilikuwa na watengenezea vile.
Na kuna watangazaji ambao walikeuka huo utaratibu ambao uliwaokea kama uongozi.
Ndio, ndio, naelekea.
Okay. Na ndo tuseme ndo Alexandra TV ndo kilimfanya umtoe au ajiengue, au ni Chance Kivuruge au ni nani?
Ndo naelekea sasa kaka.
Okay.
Unaona?
Okay.
Ndo naelekea. Kwa hiyo ndio ilikuwa nia yangu mimi.
Naam.
Kwa hiyo sasa ni hapo pale katikati lazima kuna watu wengine wataona, unaona, kwa hiyo kwa nia yangu ya kuwatengenezea brand iwe kuwa na niliwakuza kweli na wakakua.
Okay. Mhm.
Unaona? Na kuna wakati nilikuwa nafanyia mashindano wao kwa wao, watangazaji wao kwa wao.
Mhm.
Unaona? Na wafanyia mashindano bado, ukifanya hivi na bonus za hivi na hivi na hivi, utakuta wanashindana wao kwa wao wanakuwa. Ndio maana kuna wakati mimi nilikuwa nafanya hata kwa siku moja nafanya vipindi, yaani kwa siku moja channel yangu napata vipindi 10.
Wow.
Unaona?
Mm-mm.
Kwa hiyo ilikuwa nawafanyishia nini? Nawafanyia bana, ukifanya hivi bonus ya hivi, ukifanya hivi bonus ya hivi, ukifanya bonus ya hivi. Kwa hiyo nawatengenezea kitu ya hivi. Na kikweli Walifanya kazi kwa bidii, walijituma kabisa, wakafanya kazi, wakapambana. Unaona, ikafahamika na nikawa mtope mpaka sasa hivi. Sasa shida ikakuwa nini? Kukaja hizi zingine media sasa tofauti tofauti.
Okay.
Unajua cha kwanza kupata mtangazaji pale kambini ambaye atakuwa busy na kazi yako masaa 24 sio mchezo. No, sio mchezo. Kwa hiyo zingine media zikaja zinataka zipate watangazaji pale kwangu. Unaona?
Oh, okay. Kwa maana timu yako ilikuwa ni kubwa, sasa wakapenda waanze ku
Tutampata vipi huyu? Watangazaji wangu mimi walikuwa watongozo ambao wanakuja bana, hela hii hapa, njoo uwe mtangazaji kwenye TV yetu, njoo hivi, njoo ufanye hivi. Ambao kuna watoto walikuwa kuja kuniambia, kuna watoto ambao walikuwa kuja bro, sisi tunaambiliwa kwa TV inatuhitaji hela hivi na hivi na hivi. Nawaambia sikia, kuna hiyo TV inaweza kukupa hela kadhaa, unaona, ukaenda, lakini kaenda kupoteza, unaona, inakuchukua wewe ndio kwa mtangazaji kule, baada ya wiki, baada ya miezi mitatu unapotea, TV haisikiki tena, unaona.
Okay.
Nikawa wapatia, nikawa wengine wapatia mifano hata kwetu Marekani kazi zipo tofauti, kuna wanaopokea 18, 19, 17. Mimi sitaacha kazi yangu ambayo ya 17 niende kufanya kazi 18. Sheria zipo tofauti za makampuni. Labda kwangu mimi nikiomba off napewa, labda kule yeye akiomba off hapewi, unaona.
Yeah. Management pia labda itakuwa tofauti, zingine hiyo ya hela nyingi inazingua na wakati ya hela ndogo inakuheshimu wewe kama mfanyakazi.
Naniheshimu, nikiandika tu leo sitakuja na nisikiliza, unaona.
Okay.
Na kwa nawapatia mifano kama hiyo kila siku, unaona. Lakini ikashindikana. So mtu wa kwanza alikuwa kwanza kutoka pale alikuwa Alexander. Kipindi mimi nimeenda kusaini, kipindi mimi nimeenda kule, naenda ni kuna kipindi nienda kule kwa mwaka 2010 na tuachane hii 20 kweli 13, 12, 2022 najua. Na 22 naenda kusaini mkataba ya watangazaji wangu, na hawa watangazaji lazima niwape mikataba.
Okay.
Nahitajika ni washike kwenye mikataba. Nienda kule, so walisaini mkataba, Alexander kusaini mkataba. Kwa sababu ya nini? Kulikuwa mtu alikuwa ashajitokeza kwamba wafungue channel ya kwao. Sasa hiyo channel yeye atakuwa msimamizi na wakatafuta jina. Alexander akasema kwa sababu mimi nishafahamika, mtangazaji ambaye nishafahamika, acha tu tuweke tu Alexander TV, unaona, kwa sababu ni ambaye ninafahamika pale. Kwa wale walikuwa wameshaongelea, walikuwa sio, na ndio maana Alexander kusaini akasema hamna, mimi sita sign kwanza hivi mkataba, nipe siku 2 au 3 ndio nitaamua kusaini na sita sign.
Okay.
Okay, haina shida, lakini wengine wote walisign. Yeye hakusign. Baada ya siku 3 akaja akaleta ripoti akasema, mimi sita sign hii hapa na nimeshukuru. Akaandika barua pale, kuna nini, nimepata mdhamini ambaye anakuja, atakuja nani hivi na hivi. Akasema haina shida, mimi sikuwa na shida ya mtu na wala kwa ubaya wala kwa kupigana wala kufukiana mimi na kufanya bro umeenda, wala mimi sikuwahi kumfuata kumwambia bro kwa nini umeenda kufanya, hamna.
Sio kwa ubaya kabisa. Okay.
Mimi nichukue tu na shida, amekuwa akafanye kazi, cha msingi apambane afanye kazi.
Okay.
Akaanza kufanya kazi, lakini kufanya kazi kwake tena alikuwa anataka kuchukua watangazaji wengine pale awapeleke kule, lakini hawakuweza. Pia mtu wa pili kutoka pale alikuwa Eriches, mpaka sasa hivi anapotea, unaona hayupo.
Simsikii kabisa.
Ndo kitu ambacho mimi niliwahi kusaini, niliwahi kuambia watangazaji wangu, ukitoka hapa ukizembea kidogo tu unapotea, ukipotea hapa urudi.
Unapotea. Elitias ndio yule kijana alikuwa anatangaza michezo.
Mpira alikuwa mtangazaji mzuri sana, alikuwa mtangazaji mzuri sana yule tu.
Okay, nampata sana ya. Ya, ilikuwa anapiga mwingi sana.
Yaani kama sisi tulivuma, kama sisi tuliteka soko la mpira tukavuma, ni kwa sababu dogo alipambana sana.
Ya, kikweli amepotea, kikweli simsikii tena.
Unaona alipambana sana, unaona. Ukaja sijui media ya Kilimanjaro ikampa sijui itakupa 200,000 hizi hapa na nini, hela mbaya kaka, unaona hela mbaya. Kwa hiyo
Tamaa mbaya. Sasa twende kwa Chance Kivuruge kwa sababu muda wangu sio rafiki. Twende kwa Chance Kivuruge na utanitajia TV zako 5 ambazo unafanya vizuri sasa hivi pale kambini Nyarugusu na huku Marekani, na tumalizie na King Point inaitwaje?
Oh, King Villa Point Food.
King Villa Point Food. Ya, tumalizie kwa Chance Kivuruga kwa dakika moja, alitokaje?
Yeah.
Yuko mlimalizana naye sawa?
Chinse Kivuruga alitoka tu kwa amani, hakutoka kwa fujo, lakini watu ambao walikuja kuniomba mimi mawazo kwa kaka, si tunataka tuweke TV yetu pale na vipi kuweka TV pale, nikawapatia mawazo kuambia tafuteni mtu watu wa hivi wa hivi wa hivi wa hivi wa hivi.
Okay.
Kumbe walikuja kuniomba mimi vitu ambavyo walikuja kunifanyia mimi, lakini siku mind sana wala sikufanya chochote kile. Walikuja
Ga Power.
power ndugu zangu walikuja kuniomba mimi mawazo pale, nikawapa, nikamwambia tafutia mtangazaji wa hivi wa hivi, na kumbe walikuwa wananichora, kumbe nyuma yangu walikuwa pana nini.
Okay. Amekugeuka. Bro, ulikuwa utoe mshahara mzuri bwana. Mbona watangazaji wote wanasepa sepa?
Sio shida ya mshahara kaka, sio shida ya mshahara, shida na
Management yako au tuseme ulianza tuseme King Villa imeyumba au vipi? Baada ya Biki umekuja Marekani, uongozi kama ukayumba, watangazaji wako kusepa sepa. Vipi huko Ngenge mpaka sasa hivi King Villa iko kwenye number 1 aiza ndo hivyo umetetereka, umekuja kupigwa na umekuja kupikuliwa na Alexander TV na zingine TV ambazo zinafanya sasa hivi vizuri pale Kambi Nyarugusu.
kitu cha kwanza kaka, mimi nilijua vifaa.
Oh, pole sana. Okay.
So, nilijua vifaa, ndio changamoto kama TV yangu imekaa imeyumba, sasa hivi imetikisika kidogo kwa sababu ya vifaa. Vifaa ni ambayo nilibia, jamaa alienda Burundi, kwenda Burundi, so nikaja nikaibua vifaa, kamera zangu, kompyuta zangu, generator ya kwangu, vitu vyangu vingi vimeibiwa.
Pole sana. Oh, pole sana.
Sikutangaza kwamba nimeibiwa hivi na hivi na hivi, nilikaa zangu kimya.
Oh. Hiyo ni exclusive kabisa, kwa mara ya kwanza unasema hivyo.
Sasa vifaa ndio kila kitu. Ukishaniambia vifaa vikanirudisha nyuma, kuanza kutafuta vifaa vingine, so nani, na walikuja kuniibia vifaa, mimi nilikuwa sina, yani nilikuwa nilishajiendesha yenyewe najiendesha. So nikawa hivi nilishajiendesha, basi acha ni busy ambao business ni teke nyingine business ya kwangu. Sitakuwa tu vya TV tu, lazima nifanye business nyingine ya kwangu. Kwa hiyo walio vifaa, nipo kwenye harakati ya kutengeneza mambo mengine ya kuingiza hela kaka. Sasa niache huko tena nirudi huko na kuwa ngumu.
Okay. Oh, kwa hiyo kakawa King Villa ikakuwa kama unaipotezea kwa muda fulani focus na okay.
Unaona? Kwa hiyo kwanza nimepoteza kwa muda, nipambana na mambo mengine. Unajua risk tunatafuta kila sehemu. Unaona? Sasa sisi tupo. Mimi nikisema ni pale nikisema leo tu nisema tu niandae kitu kio. Chapu tu mjini.
Okay.
Unaona?
Sasa tumalizie na kwanza hii nitajie TV bora sasa hivi pale Kambi Nyarugusu ambayo zinafanya vizuri kuanzia ya kwanza mpaka ya tano. Twende kazi King Villa.
TV bora pale kambini ambazo zinafanya sasa hivi, mimi ni ya TV imo,
Ya kwanza hiyo.
Alexander TV yumo,
Ya pili.
kuna hii Sadi TV yupo amekuja safi. Kuna Lobo TV,
Okay. Lobo Vibe ndio.
na kuna hii nani hapa Gapa TV na imo Gapa TV.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Kwa hapa Marekani nadhani wewe ni CEO na unafuatilia kabisa kwa ukaribu TV ambazo zinakimbiza sasa hivi hapa kwetu Marekani.
Hapa ndio hapa Marekani kuna huyu dogo anafanya vizuri sana, Kaka Jambazi TV. Ndogo ambaye anafanya kazi nzuri kabisa, namfuatilia.
Okay.
Kuna nani naye pale Didas TV naye
Didas TV, Buffalo.
anafanya vizuri pia, namfuatilia huyu dogo anafanya vizuri. Huyu nani huyu hawa Poema wao walikuja lakini wamepotea, wapo kwenye mchezo.
Oh, Wapoeme. Vijana Power?
Vijana Power, unaona walikuja lakini sasa hivi siwasikii.
Okay. Wamepotea, ndio.
Kuna huyu mwingine hapo utapenda TV alikuja lakini akapotea, yeye ni mtu wa yaani TV yake ni Instagram tu.
Utaipenda TV wapo Kansas City.
Kaka, kwa mambo ya TV sio mchezo. TV.
Umenichekesha baba. Anaishia Okay.
Unaona, mambo ya TV sio ya kuamka leo na kesho nafanya hivi, hapana.
Wewe si unaona mimi nilizimaga, nilikuja moto nikazimaka, tena tumerudi tena, ni hatari, mambo ni mengi.
Lakini upo unaonekana upo, tuseme na wewe pamoja upo, Hamisi ni upo, na kusikia kabisa umekuja kwenye, yani umekuja kabisa upo. Yani tukisema kwa TV ambazo zinaosikika, wewe umo, tuseme na kufuatilia kila siku. Sasa hivi unapiga collab na Tila TV na wako collab zenu, unaona, mnafuatilia kazi vipindi zenu, mnaingia kwenye collab kabisa fresh, unaona.
Asante sana.
Nafikiri ndio watu wamesikika, ndio watu nawasikia hao, wengine watu mimi siwasikii.
Okay. Tumalizie na King Villa Food. Bwana, hii jina bado eh?
King Villa Food Point.
Inapatikana wapi?
Hii ipo Dar, utapata pale Malani Bima, na pia ipo Mwanza Nyegezi Kona pale kwenye stand ya basi mpya.
Okay. Okay.
So hii imezalishwa na King Villa TV, mapato yangu ambayo nilipata kule, niliwekeza, so Mungu akanisaidia nikapata kidogo, nikajenga King Villa Food Point.
Wow. Okay.
So uzinduzi wake tayari unafanyika Monday. Monday ambayo tunaenda hapa inafanya uzinduzi wake, tunaanza kazi rasmi kabisa. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapambana na naamini kila kitu kinaenda vizuri kabisa.
Ah. Ongera sana brother kwa hatua ambayo umeifanya kutoka kuwa na King Villa TV na mpaka sasa hivi iko active mpaka kufungua King Villa Food Point, tena ipo Dar na Mwanza. So we ni mfano wa kuigwa kwa maana ya ujasiriamali na kuthubutu, kuwa mthubutu wa kujaribu kufanya mambo ya kimaendeleo katika jamii yetu. Niseme asante sana King Villa kwa muda wako, na labda una cha kumalizia kuhusiana na industry yetu ya uandishi wa habari na utangazaji kwa ujumla.
Cha kumalizia ni kuwashauri tu TV tupambane, tufikishe malengo yetu na tusiwe TV za kuja kubipu. Yaani ukifungua kitu fungua na moyo wote. So na kuja kubipu, yani sijui kama si, kuna TV zingine anatafuta sifa tu, anaona fulani TV basi. Lakini Kaka TV ni kitu ambacho kilikuwa kinahitaji muda wakati wote. Kwa hiyo tuwe serious, tufanye kazi, tuwe serious na tujitahidi tuwekeze zaidi sana, tuonekane si tutoke vibe. Yaani kwenye hizi TV zetu, yani moja tu, yani tukitoboa moja, yani inaweza kuonekana kimataifa sehemu zote kule dawa wapi labda tuboa basi na kubwa sana kufuatilia hivi na hivi. Tunatoboa. Na sema kitu kingine cha kufikiria sisi ni wadhamini. Wadhamini wajitokeze waje kudhaminishana nini.
Okay. Waweke mawe, pesa pesa.
Waeke mawa, kuna hela, unaona kuna hela, kuna hela zimo, kuna hela zimo, weka mawe pale, wekeza pale, unaona kama vile King Villa TV ni inabebwa na mtu mmoja.
Okay.
Sasa hivi mimi tu.
Ambaye ni wewe.
Kwa hiyo tuseme plani ambayo niko nazo kwenye King Villa TV nipate watu wanne ambao niwaambie watu fanya hivi, tunafika mbali, tunafanya vitu vikubwa.
Okay.
Lakini tuna plani mwaka huu wa hatari. Sasa hivi ndugu yangu naye alikuwa tuseme naye ana majukumu mengi. Si unajua yeye naye ana TV, ipo anasimamia Beyond TV.
Bia ombe.
Kuna pale kuna Beyond, anasimamia Beyond TV.
Biko mbele.
Kwa hiyo sasa hivi tumeenea watu wawili, ambaye huyu dogo naye nafikiri wiki ijayo anaweza kuwa huko ametoka, ambaye alikuwa anasimamia TV kule.
Hatari. Ule mka.
Kwa hiyo
Okay.
sasa kwa hapa tuna plani kubwa kitu, unajua sasa yani da watu wasubiri kwanza mwezi huu wa pili tuna jambo letu King Villa TV.
Mambo ni. Okay.
Tuna jambo letu kikubwa sana mwezi huu wa pili, tuna jambo letu kubwa kubwa, kwa sababu kuna
Basi tutaisubiri hiyo tuone mtatuletea kitu kingine gani.
ndio yani kunaandaliwa, kuna acha nikwambie kitu, kuna show kubwa ambayo kila msanii ataperform.
Wow.
Unaona, Kila msanii pale, yani kila msanii ana perform kwenye show.
Okay.
Kwa hiyo na yote hiyo tunafanya kutangaza tu TV.
Okay. Basi niseme asante sana ndugu King Villa TV, na kwa ushirikiano wako. Siku nyingine kikuhitaji nitahitaji ushirikiano wako brother.
Haina shida kaka, tu pamoja na pia nimeshukuru na wewe kunitafuta leo, kunikumbuka. Umenikumbuka, mradi nipige kwanza story na ndugu yangu moja mbili tatu.
Yeah.
Kitu tuna share kwa watu wanatufahamu kitu kidogo, kitu kikubwa sana.
Asante sana.
Ya, shukrani kaka.
Asante sana. Ya, huyo alikuwa ni King Villa ambaye ni CEO na mkurugenzi wa King Villa TV ambayo inafanya vizuri pale kambini Nyarugusu. Pia amefungua mgahawa wa chakula pale Dar es Salaam na Mwanza. Hii ni Amisi Hassani TV na mimi ni Amisi Hassani bin Tygo. Napatikana hapa Des Moines, Iowa. Subscribe, share, like na kucomment. Bye.